Kuna Tausi, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Vipi Malkia wa Nguvu ya mwaka 21 unaionaje?
Iko poa. Waliopata tunzo wanastahili. Tunashukuru kwa kuandaa hii Clouds, wanatupa moyo, wanafanya na sisi tufanye kazi kwa bidii ili tuje kuwa malkia.
Nitegemea Tausi uingie ulingoni bwana, imekuwaje?
Nitaingia, Mwenyezi Mungu akijalia mwakani nitaingia.
Wanawake ambao hawajaingia ulingoni na ambao wapo hawajitambui kama ni malkia wa nguvu, unawaambiaje?
Mimi naamini mwanamke yote ni malkia kwa sababu ana uwezo wa kulea familia na akafanya mambo mengine. Kwa hiyo ni ile tu kutunikiwa tunzo, lakini kuwa malkia ni malkia wanawake wote.
Wote.
Yeah.
We know Tausi unakutana na challenge nyingi sana, au sio? Unaambia nini wanawake ambao wanapitia challenge labda kama hizi ambazo zinawaface kuwapa moyo?
Okay, muhimu ni kujiamini, usijirudishe nyuma kwa sababu wewe mwenyewe usipojiamini hakuna mtu ambaye atakuamini. Lakini kama kuna mtu anataka kukutikisa akakuta huko ngangal, lazima aache. Yeah.
Pia kuna wanawake ambao wako mtaani wanafanya biashara lakini wanaona uvivu kupromote biashara zao, pengine labda kuona aibu wao wazuri, let's say. Unaambia nini wanawake ambao wanaona aibu kuthubutu katika maisha yao, Tausi?
Uthubutu lazima mtu akwambie kwamba unaweza. So nadhani hawajapata mtu wa kumwambia kama unaweza, lakini pia hawajafanya maamuzi kwa sababu mtu kama umeamua kufanya biashara yako, mwisho wa siku lazima upromote ili upate wateja wengi zaidi. So inawezekana hapromote kwa sababu anapata wateja au anaogopa kupeleka labda sehemu akajua ni kulipia hela. Mimi nadhani mwanzo huwa ni mgumu, atajielewa na atafanya matangazo.
Sawa, sasa hivi kumekuwa na style mpya kuwa na wivu katika mahusiano. Kuna wanaume ambao wanaonea wivu wapenzi zao, hata kwenda kufanya biashara anamzuia, bana mimi sitaki. Unaambia nini wanaume ambao wanaona wivu wanawake zao, wanaamua tu kuwafungia ndani, Tausi? Una neno gani la kuwapa hawa?
Naweza kusema kwamba ni wanaume ambao hawajitambui, ni wanaume ambao wanataka sisi wanawake kila siku tuwe nyuma yao, kila siku tukae nyuma kwa kuwaomba wao, kwa kuwasubiri wao. Kwa hiyo usikubali mwanaume akurudishe nyuma. Kama umeamua kufanya biashara yako, pambana. Huyo ni mwanaume tu, katoka kwao kwa wazazi wake, mmekutana. Kwa hiyo asikurudishe nyuma, kwa sababu anaweza akakurudisha nyuma na mwisho wa siku akakuacha ukadhalilika. Kwa hiyo ukiamua kupambana, pambana. Yeye atakupenda hivyo hivyo kwa sababu anaona unapambana.
Malkia wa nguvu wa sasa hivi nyie hamna wivu wa kimapenzi?
Malkia wa sasa hivi sisi tuna wivu na hela tu, hatuna wivu na mapenzi. Sisi tuna wivu na hela, ndio maana unaona tunapambana. Hakuna malkia aliopewa pale tunzo, niwakumbushe tu. Kwa hiyo tuliopewa tunzo ni sisi wanawake. Alafu msijisahau sisi ndo tunaowaongoza. Mjikaze.
Endelee kuosha vyombo.
Osheni, kuimba kupokezana, mlitunyanyasa, mmetuongoza, mlisema hatuwezi kuongoza. Sasa hivi tunawaongoza. Kwa hiyo mtulie tuli, mtusikilize. Mkae kwa kutulia.
Switch kidogo, tutumie wenye part ya family. Mwanamke kwa kweli ana nafasi gani katika familia?
Mwanamke kwangu ana nafasi kubwa sana kwa sababu bila mama mimi sijazaliwa. Kwa hiyo mwanamke ana 100% kwenye maisha yangu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana believe kwenye mafanikio ya mwanaume yeyote lazima kuwe kuna mwanamke strong nyuma aliyosimama.
Ni kweli kwenye mwanaume yote aliyofanikiwa lazima nyuma kuna mwanamke ambaye ni mkali, ambaye amesimama mpaka akapata mafanikio.
Unawaambiaje wanawake wote sasa kwa sasa hivi kwa mfumo huu wa malkia wa nguvu na mnaongoza, unawaambiaje wengine?
Wanawake wenzangu ndo kama hivyo. Tumeshachukua nchi sasa hivi, sisi ndo tunawaongoza. Ni kupambana mpaka tunahakikisha wao ndo wanatuambia sisi tunaomba utume na ya kutolea.
Tausi.
Inawezekana, kwani haiwezekani? Tunataka nyie sasa hivi ndo mtuambie naomba ukinitumia hela mke wangu utume na ya kutolea.
Kazi tunayo 2021.
Mtaelewa tu, hamna dalili ya uchizi, mtatulia.
Tausi bwana, asante sana kwa muda wako bwana.
Haya, nashukuru.